Ya watoto wadogo kama wazazi.
Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma sasa inajipanga kumshtaki wakili Assa Nyakundi kwa mauaji. Taarifa kutoka afisi hiyo inabaini kuwa kuwepo kwa ushahidi mpya na kabambe kutawezesha afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kumshtaki wakili huyo kwa madai ya kumuua mwanawe kwa risasi mwaka jana mwezi Machi. Franklin Wala anaarifu.
Imekuwa mojawapo wa kesi ambayo ushahidi uliyumbishwa kuanzia mwanzo wake, kukosa mwelekeo na kisha ikatawanyika, huku upande wa mashtaka ya umma ukikosa kuelewa iwapo utamshtaki wakili Assa Nyakundi kwa kosa la mauaji au kukusudia kuua. Machi mwaka uliopita, wakili Assa Nyakundi aliripotiwa kumuua mwanaye Joseph Nyakundi. Polisi wakadaiwa kuvuruga kesi na kisha madai yakaibuka kuwa Assa Nyakundi mwenyewe alihitilafiana na kesi hiyo kufuatia wadhifa wake kwa jamii. Polisi wengi waliokuwa wakichunguza kesi hiyo walibadilishwa kwa madai ya ufisadi. Kesi ikaibua mzozo baina ya afisi ya DCI na mashtaka ya umma, huku waendeshaji mashtaka kutoka afisi hiyo ya mashtaka ya umma wakikataa kuhusishwa kwa kesi hiyo. Wakati huo uchunguzi wa awali ukaishia Nyakundi kushtakiwa na kuua bila ya kukusudia. Baadaye kizungumkuti hicho kikachangia kesi kuyumbayumba. Baada ya miezi 10 sasa, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma inahoji kuwa ipo tayari kumfungulia Assa Nyakundi mashtaka ya mauaji. Kupitia ombi la mahakamani, yabainika uamuzi iwapo Nyakundi atashtakiwa kwa mauaji utafanyika tarehe 26 Machi mwaka huu. Mwanaye Nyakundi alizikwa katika makaburi ya Lang'ata, mazishi ambayo babaye mshukiwa wa mauaji hakuhudhuria. Mahakama ikaamuru ajitenge kabisa na kesi, ikiwemo kutohitilafiana na kesi yenyewe. Franklin.